Dr. Mohamed, mchezo umemalizika dakika 90. Matarajio yamekuwa tofauti na ambavyo wengi tulitarajia kwamba TRA msimu huu ameonekana kuzichallenge sana hivi vilabu vya daraja la kwanza, yani nazungumzia Simba, Yanga, Azam. Kwenye michezo ile ya awali wamepata wakati mgumu sana. Hata leo tulizani labda kuna vitu vitaonekana, lakini imekuwa tofauti, wanachukua chuma nne KMC hapa.
Tumecheza vizuri na ni mwendelezo wa mchezo wa matokeo mazuri ambayo Simba amekuwa akipata game after game. Umeona tumetoka Kigoma dhidi ya Mashujaa, mchezo mpira mwingi tumepiga na tukapata ushindi mnono. Leo tuko kwenye FA hatua robo finali, tunamfunga TRA United ambaye ameonekana yuko bora sana msimu huu kwa mabao 4. Duchu Kameta anatoa assist 2. Wow, wow, what a game, what a luck day to Duchu Kameta, na kwa mara ya kwanza anakuwa man of the match. Sikumbuki mara ya mwisho Duchu Kameta amekuwa man of the match lini. Leo anatoa surprise package na anakuwa man of the match wa mchezo wa leo kwa kutoa assist 2, lakini kwa kucheza vizuri sana. Selemani Mwalimu anaingia tokea bench, touch yake ya kwanza na score bonge moja la goli. Clatous Chama the same, mwendelezo, ametoka kuscore Kigoma, anakuja kuscore kwenye ardhi ya KMC hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Anicet Yaula bonge moja player ambaye ametuonyesha uwezo wake leo, ameweza kufunga goli bora sana. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala amecheza vizuri, lakini Yusuf Ali Kagoma anazidi kuwaambia watu mimi ndio definition sahihi ya kiungo mkabaji. Nadhani pengine TRA United anafungwa timu bora sana ambayo kimsingi msimu huu imejipata. Klabu ya Simba msimu huu imejipata sana. Ukitizama tumekuwa na mwendelezo mzuri, wachezaji wameimarika kila idara, kuanzia eneo la kiungo, eneo la ulinzi, defensive wise, lakini eneo la attacking tumekuwa timu bora sana msimu huu ambayo imetupa matokeo. Niseme tu ni ubora wa wachezaji, lakini kazi kubwa anaifanya Steven Barker kwenye eneo la technical bench akisaidiana na Selemani Mwalimu ndio ambayo ina execute au inatoa matokeo haya ambayo sisi tunayaona leo. Lakini leo ukiangalia wachezaji wa Simba kila mmoja alikuwa ni bora kwenye eneo lake. Leo Nickson Kibabage namna ambavyo amecheza leo, unaweza kusema ni huyu ndio Marcelo wa Bongo. Hakuna mchezaji bora kwenye eneo la Nickson Kibabage. Lakini niendelee kushindilia na kusema kwamba hakuna mshambuliaji bora Tanzania kama Selemani Mwalimu. Moment zake, positioning, touching balls, namna ambavyo anajua kufunga goli, ameingia mpira wake wa kwanza ana score Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni ubora wa kikosi ambao tunao, ambao umejengwa na wachezaji wengi wa dirisha dogo ambao wamekuja kutusaidia na kuifanya Simba kuwa timu bora. Tulikuwa tumeachwa alama 8 na klabu ya Simba kwenye ligi kuu. Leo tunazungumzia alama 2. Unazungumzia michezo 29 ya CRDB Federation msimu huu. Simba ni unbeaten mpaka leo. Tunaingia hatua nusu finali tukiwa hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kongole sana kwa klabu ya Simba, na maybe inawezekana pia kombe la FA tukifika finali tukaweza kuichukua.
Labda mzungumzie kidogo kwa uchache kocha Steven Barker.
Steven Barker ni mwalimu mzuri ambaye ameishi kwenye misingi ya mpira ambao unatembea. Ukimtizama Steven Barker, falsafa yake, determination, ni mwalimu ambaye anataka kila mmoja aweze kujiamini. Ndio maana ametoa nafasi kwa Duchu Kameta na akafanya vizuri. Ametoa nafasi kwa mchezaji kama Bashiru Ally. Leo namuona Bashiru Ally Kibaila kwa mara ya kwanza na score goli akiwa na senior team, akiwa na klabu ya Simba. Wow, wow, what a luck. What a luck kwa Steven Barker. Mchezaji anatoka kwenye team B, maana yake under 20, anakuja anafanya maajabu kwenye senior team. Mchezaji ambaye anatoka kwenye timu ndogo kama Bashiru Ally Kibaila anakuja kuscore moja kwa moja kwenye timu kubwa. Lakini Vedastus Masinde ukimtazama anavyocheza, ameingia kwenye mfumo ukitoka ukiwa huijui Simba leo kaja kuiona hapa KMC, unaweza kufikiri Vedastus Masinde ni mchezaji wa timu kubwa, right? Lakini ametokea timu ndogo. Ni manufaa na ndio faida ya kuwa na timu za vijana, kuwekeza kwenye soka la vijana ambao klabu ya Simba wamefanya kupitia viongozi, tunaona imeweza kutulipa. Leo Bashiru Ally anacheza vizuri. Bashiru Ally anacheza vizuri na ana score, lakini muangalia Vedastus Masinde amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameipa timu heshima leo. Leo ameingia miguso yake mitatu, unaona amescore goli, lakini huu ni matunda mazuri ambayo tumefanya kwenye uwekezaji kwenye soka la vijana. Kwa hiyo kimsingi tunajivunia sana mchezo wa leo na tumepata matokeo makubwa ambayo yametupa furaha na Simba.
Tuongelee fomu ya Clatous Chota Chama.
Clatous Chama ni is a genius player.
Is a magical player. Ukizungumzia kwenye dunia ya sayansi na teknolojia, unaweza kusema ni miongoni mwa viumbe vinaitwa aliens. Unafahamu aliens wale? Yes, huyu Clatous Chama ni jamii ya viumbe vya aliens. Akili yake, uwezo wake wa kucheza mpira. Clatous Chama ni mchezaji wa daraja kubwa sana ambaye aishavuka hapa Afrika. Sisi tunazungumzia dunia, sio Afrika. Kwa hiyo kimchezaji Clatous kama Chama anapaswa atoke mchezaji mwingine kwenye sayari nyingine kumfananisha na Chama, sio hapa duniani. Hapa amemaliza. Yes.
Na kwenye zile comment kwamba unaona kuna comment ambazo mashabiki wanasema Chama akiwa anautafuta mkataba mpya ni mchezaji mwingine.
Hapana, Chama toka ameingia dirisha dogo. Dirisha dogo sio mkataba mpya. After leo mkataba wa Chama ameingia dirisha dogo, maana yake mkataba wake ni miaka hii, miaka mitatu. Chama ipo mkataba miaka mitatu, sio mkataba mpya. Chama hajaja kumaliza mkataba, amesajiliwa dirisha dogo, msisahau. Kametokea wapi? Singida Black Stars. Sasa mkataba mpya upi unazungumzia? Kwa sababu na miaka mitatu, labda 2029 ndio ungezungumzia mkataba mpya. Lakini right now bado ni mkataba mbichi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye kimsingi ameprove ubora wake Tanzania na Afrika, hakuna kama Chama. Sasa tutamlinganisha nani? Unaona vizuri? Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na quality na ubora huu, na wanasimba tuendelee kuisupport klabu yetu, tuwasupport viongozi na wachezaji, tukutane nusu finali ambayo kimsingi
Tumalizie mbio za ligi.
ligi kuu bado open space ipo. Right now tumebakiza nafasi michezo 7 kwa Yanga Afrika, michezo 7 kwa Simba Sports Club. Ukitizama draft au schedule ya ligi kuu, bado Yanga ana nafasi ya kupoteza mchezo.
Kivipi?
Anakutana na Azam, anakutana na TRA. Si unaona vizuri? Maana yake kama amepoteza na Singida, hawezi kupoteza na Azam, amepoteza na Dodoma Jiji, hawezi kushinda kupoteza na Azam. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni draw moja tu kwa Yanga ili sisi tutangaze ubingwa mapema sana. Kwa ubingwa bado ni mbichi, na wao Mungu akijalia tutakuwa mabingwa msimu huu.
Wewe huna hesabu za kupoteza.
Mimi sina hesabu za kupoteza sababu wale ndio baki nao wote na wamudu.
Kwa kutukumbusha, Simba amebakiza mechi na nani?
Mechi 7 na Mtibwa na Singida Black Stars, tunacheza na Coast Tanga. Tunacheza na nani tena? Singida Black Stars tunacheza na Coast Tanga, kitu tunacheza na Mtibwa ya marudiano, si ndio? Mtibwa tushamaliza.
Hauna mechi ngumu hapa.
Sina mechi ngumu. Michezo 7 iliyobakia yote nashinda.
Hiyo ndo sababu inakufanya uamini kwamba Yanga kwenye michezo yake, kwa sababu ana mechi na Azam, anaweza kumzuia.
Kabisa kabisa, kwa sababu Yanga ana mechi 3 ngumu ambazo yeye hamzisemi. Moja wapo ni Azam, anaweza katoa draw, sisi tukawa mabingwa. Si unaona vizuri? Yes, kwa hiyo ubingwa bado uko ni bichi kwa Simba na hatupaswi kukata tamaa, tutakuwa mabingwa msimu huu. No doubt.